Tuko na mpango. Wale wanasema ati oh, baba anadanganya watu ati hakuna pesa, ati pesa hakuna kwa hii mpango hii ambayo anasema. Ndimi naambia nyinyi ya kwamba mimi kama Raila Amolo Odinga nitakuwa waziri mkuu ya Jamhuri ya Kenya kwa miaka 5. Najua pale pesa iko. Najua pale pesa iko. Sawa sawa? Najua pale hawa jamaa wanapenyaga naye na kuiba pesa zenu. Kila mwaka jamaa hawa wanaiba shilingi bilioni 700. Bilioni 700. Hiyo ni official kutoka kwa World Bank namna hiyo. Hata Obama aliambia nyinyi namna hiyo. Bilioni 700 unajua ni pesa ngapi? Bilioni 1 ni milioni 1000. Bilioni mara 1000 ndio bilioni 1. Sasa hiyo piga tano na mara 700. Hiyo ni pesa ngapi hiyo? Si pesa mingi zaidi. Tukiziba hizo mianya, nitaziba hizo zote, nitapata pesa ya kutosha ya kugharimu hii mpango hii ambayo naleta ya social protection. Sawa? Kwa hiyo mimi nasema tuko na mpango, tuna nia, tuna nia na vile vile tuna uwezo ya kuweza kuleta hii mabadiliko katika taifa letu. Na tukifanya haya yote tutakomboa nchi yetu, tutapigana, tutamaliza mambo ya ufukara, tutamaliza mambo ya ufukara, tutamaliza mambo ya umaskini, tutamaliza mambo ya ugonjwa katika taifa letu. Hiyo ndio mpango yetu ya Azimio la Umoja. Sasa hapa mimi leo sijakuja kama ODM, kuja kama candidate ya Azimio la Umoja. Unaona vizuri? Azimio imeleta vyama vingi, mnajua ni kama boma. Boma ambayo iko na mabibi wengi. Manyumba ziko vile vile namna hiyo, sio? Asubuhi kukipambauka, watoto wanatoka nyumbani, kila mmoja kwa nyumba yao, wanaenda kucheza pamoja. Na saa ile ni jua ikiteremka, si kila mmoja anarudi kwa nyumba yake, sio? Lakini mzee yuko pale. Anaamua leo, wewe kijana, peleka hii kiti yangu katika nyumba fulani, sio? Simama anajua si leo amepata hiyo ni notisi, sio? Ya kwamba kazi leo iko kwako. Sasa sisi kama Azimio tunaungana pamoja. Madhumuni yetu ni kukomboa Kenya, sio? Kwa hivyo baba yuko pale kama jamidari, lakini niko na hapa na wanajeshi wangu. Nyinyi nyote ni wanajeshi wangu, sio? Mimi nataka tutembee pamoja kama wanaazimio ili tuweze kukomboa nchi yetu ya Kenya. Hiyo ni mambo yangu. Niko hapa na Dr. Mukhisa Kituyi. Huyu Kituyi tulikuwa naye katika harakati ya ukombozi ya pili, wakati ambayo tulikuwa tuko na simba ambaye alikuwa na meno na makucha, ambaye ukisema ngwe ndani, ngwe ndani. Wakati mwingine mimi nilipelekwa nikofishwa katika nyumba yake. Wakati walikuwa nataka simba anatafuta mimi mara ya 4, akanificha yeye kwa nyumba yake, sio? Sasa mimi naambia nyinyi kwamba mimi nimeweka yeye katika timu yangu ya kampeni ya Presidential Campaign Committee na Mukhisa Kituyi. Sawa? Kwa hivyo saa nyingine kama mimi pana yuko hapa, Mukhisa atakuja. Muone kija hapa mnajua yeye anawakilisha mimi. Sawa sawa? Asanteni sana. Sasa mimi nasema mimi nataka nyinyi nyote muwe kama wanajeshi wa baba.